Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko wazima, sio? Tunaendelea vizuri, of course tunaendelea na mazoezi. Wachezaji wote wako katika afya njema. Tumepata injury ya mchezaji mmoja nafikiri, Hamza amepata hamstring na nafikiri amekuja nayo, kwa hivyo tumemrelease, lakini tumemwongeza mchezaji mwingine kutoka Mashujaa. So nafikiri the rest tunaendelea vizuri kwa group ambayo ipo hapa, tumetrain, jambo linatia moyo kwamba wanafanya mazoezi vizuri, wanajaribu kufuata yale maelekezo kadri ambavyo inawezekana. Naamini mpaka time ya kusafiri na kucheza mechi tutakuwa tuko vizuri mno.
Coach, tumetengeneza matumaini makubwa mara baada ya ushindi kwenye mchezo uliopita na Watanzania wanaamini tunayo nafasi ya kwenda kwenye AFCON 2025. Umeandaje wachezaji wako kiakili ukiamini kuwa Kongo ni timu ambayo ina upinzani mkubwa?
Of course tumecheza mechi tumepata matokeo. Sitaki kuzungumzia sana kwa sababu ni mechi ambayo imepita, sio? Akili yetu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mechi inayofuata. Tunajua Kongo ni timu nzuri, wana consistent performance kwa kipindi kirefu. So rahisi sio, lakini mimi naamini kwamba na sisi tuna progress kwa kiasi fulani, sio? Tunaweza compete na mtu yoyote kwa sasa. Tuna wachezaji vijana, mchanganyiko wa vijana na wale wazoefu, na naamini kwamba tutaenda kupambana kuhakikisha tunapata malengo yetu ni qualify AFCON tena mapema mno, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri tuna mission na tunajaribu kuitekeleza kwa kiwango kikubwa, sio? So far tunaenda kucheza na Kongo, tunawaheshimu, lakini naamini kwamba tukijipanga vizuri tutapata matokeo Kinshasa.